Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swala la Mheshimiwa Sylvester Francis Koka, mbunge wa Kibaha Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi Julai mwaka 2022, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa iliunda kamati maalum kuchambua na kutoa ushauri kuhusu hatma ya askari waliopigana Vita Kuu ya Pili ya Dunia mwaka 1939 mpaka mwaka 1945 na pia kuhusu mali za chama cha Tanzania Legions and Clubs. Mheshimiwa Naibu Spika, tathmini hiyo ilibaini kuwa askari waliopigana Vita Kuu ya Dunia walikuwa 737 na kati yao 57 wako hai na 680 wamekwisha fariki. Tathmini ilionyesha pia kuwa TCL inazo mali zenye thamani ya shilingi bilioni 37 milioni 366 laki 3 na 23 na 48. Hata hivyo, baadhi ya mali hizo zina madeni na zingine zipo chini ya usimamizi au umiliki wa taasisi nyingine na hivyo kusababisha mashaka kuhusu umiliki wake. Katika hali hii, mali zilizothibitishwa kuwa ni za TLC bila utata zina thamani ya shilingi bilioni 15 milioni 952 574 na 800. Tathmini ilionyesha pia kuwa maveterani walio hai wanahitaji matunzo ikiwa ni pamoja na bima ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imetoa mapendekezo ya kuuza mali zisizo na utata ambazo nimezitaja za shilingi bilioni 15 952 na laki 554 na 800 na kutoa fidia kwa maveterani wote walio hai na warithi wa waliofariki. Pia kuwapatia bima ya afya maveterani walio hai na kuwaenzi maveterani wote kwa kujenga mnara wa kumbukumbu wa askari waliopigania Vita Kuu ya Pili. Serikali inayafanyia kazi mapendekezo haya na tathmini kuhusu mali yenye utata inaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, huu ndio mkakati wa serikali wa kuwaenzi wapigania vita wa dunia, wapigana vita wa vita ya pili ya dunia na kuhakikisha wananufaika na mali zao.
Mheshimiwa Koka.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu hayo mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, mali hizi zenye thamani ya takriban bilioni 37 ni mali ya chama cha wazee waliopigana vita ya pili ya dunia, yani TLC, ambazo wana haki nazo wao na pamoja na watoto wao kwa mujibu wa katiba yao. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mali hizi zimekodishwa kwa muda mrefu na pesa zinakusanywa, mfano ni Upanga pamoja na kule Tarime, lakini fedha hizi hazijawafikia wale wazee ambao wanaishi kwa shida na wengine wanafariki hata kwa kukosa chakula. Je, ni lini sasa serikali itahakikisha fedha hizi zinawafikia wazee hao wafaidike nazo? Swali la pili, kamati ya serikali iliyokaa na majadiliano mbalimbali hajawahusisha wazee hawa hata watoto wao. Sasa Mheshimiwa Waziri yuko tayari kupanga siku maalum ambayo wazee hawa, kamati ya wazee hawa na watoto hawa watakutana naye ili washiriki katika kufikia maamuzi haya ambayo serikali imeyafikia. Nimalizie tu kwa kudeclare Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwamba baba yangu pia ni mojawapo ya veterani waliopigana vita ya pili ya dunia na sasa hivi ana miaka 103 na ana akili timamu na anaulizia sana mali hizo.
Kwa hiyo swali lako lina maslahi ya pesa kwako vile vile. Ilibidi useme toka mwanzo, Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyojibu kwenye swali langu la msingi, tathmini imekwisha fanyika na sasa tuko hatua ya kuhakikisha kwamba tunawafidia wazee hawa. Kwa hiyo hili linaendelea. Kuhusu tathmini kutowahusisha wazee waliopigana vita na watoto wao, tathmini hii ilikuwa pana, Mheshimiwa Spika. Tathmini hii ilihusisha taasisi mbalimbali za serikali, ilihusisha, bahati mbaya, viongozi wa chama cha TLC wote wamefariki, alikuwa amebaki mmoja wakati tathmini inaanza, lakini naye sasa hivi amefariki. Lakini tulihusisha baadhi ya familia ambao tuliweza kuwafikia. Kwa hiyo tathmini iliwahusisha wadau mbalimbali, nafikiri ikiwa ni pamoja na wewe Mheshimiwa mbunge, tuliweza pia kupata mawazo yako kwa wakati mbalimbali. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.